Baada ya kushuhudia Dar es Salaam Young Africans wakifanya siku yao ya siku ya mwananchi, yani Yanga Day, ambayo ilifanyika tarehe 22 ya mwezi wa 7, siku chache leo hii tarehe 2 Agosti tutawashuhudia tena Singida Fountain Gate FC almaarufu Singida Big Stars, jina walikuwa wakitumia hapo nyuma, wakifanya siku yao almaarufu Singida Big Day. Lakini tarehe 6 ya mwezi wa 8 tutashuhudia tena Simba wakifanya siku yao ya Simba Day, wakiwa wao ndo waanzilishi wa hizi siku. Nipo mtaani, nipo na mchambuzi Muro atupe haswa hivi vilabu vingi Azam wanafanya, Yanga wamefanya, Simba wanafanya, Singida nao wanafanya. Kuna umuhimu gani wa kuwa na haya matamasha kwa vilabu vyetu? Muro, habari ya saizi?
Naam. Bwana, ni kwema kabisa, tunamshukuru Mungu, tuko salama kabisa.
Naam. Tupo salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni Singida Big Day, hujakaa kisingida Singida.
Hapana, sio kweli. Kama mtu wa futboli, kama mdau na mpenzi wa football, nafikiri kila tamasha lazima tuwe concerned, lazima tuhusike kwa namna moja ama nyingine kulifuatilia, na hata muda mfupi kutoka sasa itabidi nikatazame pia kinachoendelea, na kwa sababu niko mbali na Singida, niko Dar es Salaam, nimekuwa nikifuatilia kupitia pia mitandao ya kijamii shughuli yao inavyokwenda. So ni kitu kizuri, lakini kitu kikubwa zaidi ni kuwashukuru pia Mlimani TV. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza tunaonana.
Naam.
So it's a very good time kwa sababu tuna share vitu na watu ambao nilipita chuo hichi miaka kadhaa iliyopita, lakini pia pamoja na udau wa soka, lakini Mlimani TV ni TV ya muda mrefu. So kwangu mimi ni privilege pia nyingine, na washukuru pia. Lakini kwenye eneo la matamasha nafikiri nimegusa eneo muhimu sana kwa sababu ndilo eneo ambalo merchandise, mambo mengi ya kibiashara yanapikwa kutokea kwenye engo hiyo.
Muro, miaka kadhaa nyuma tumeona Simba walikuja na tamasha lao Simba Day, lakini mwaka 2019 Dar es Salaam Young Africans nao wakaiga, sio mbaya kuiga, wakaanza siku ya mwananchi, Azam wakaja na siku yao, na sasa hivi ni zamu ya Singida Fountain Gate, nayo leo hii tarehe 2 wana siku yao Singida Big Day. Sasa nataka tuangalie umuhimu, mpenzi wa soka aliyepo nyumbani umwambie umuhimu wa haya matamasha kwa vilabu vyetu. Ni umuhimu gani hasa unaopata kimpira? Unajua mpira ni biashara, pengine kibiashara kuna umuhimu, tactically kimbinu kuna umuhimu wa hizi siku.
Yes, of course, ni platform ilitengenezwa tangu enzi za kina Hassan Dalali pale Simba Sports, na sikuwahi kufahamu wazo alilitoa wapi, ila naheshimu kichwa chake na akili yake kwa sababu ilikuwa ni kitu kinachotoka kwa mtu mwenye akili timamu, mwenye uzoefu na uongozi wa masuala ya football. Kama alianzisha kitu na kimepokelewa chanya, kina feedback, kina mrejesho mzuri, maana yake mpaka leo kinaigwa na vilabu mbalimbali, maana yake kina faida kubwa sana. Lakini ilitokea hivi kwa sababu mazingira ya soka la Kiafrika, mazingira ya football yetu ya ukanda wa Afrika kwa ujumla, kumshawishi mpenzi mshabiki wa timu husika kuweza kujihusisha na nini ambacho kinafuata katika msimu mpya kuhusiana na timu yake, platforms zilikuwa ngumu sana kuwafikia. Kwa wenzetu Europe walifanikiwa kwa sababu baada ya off season, msimu unapoisha wanaenda kwenda mapumziko, wakirudi kwenye pre-season, wakishafanya yale maandalizi ya muhimu ya pre-season, ambao mara nyingi pale ni usajili, kuboresha mikataba ya waliopo, kuingiza vitu vipya, kwenda kwenye zile phase za pre-season, physical training, technical department, kwenda kwenye eneo zima la game za kirafiki na kadhalika. Wenzetu wamekwenda mbali kwa sababu wamezitoa klabu zao kutoka katika uwanja mdogo kwenda katika viwanja vikubwa. Kivipi? Kina Manchester United, kina Arsenal leo hii wako Marekani. Kina Liverpool, kina Bayern na kadhalika unakuta wako China. Wakati mwingine wanaenda Indonesia, wanakwenda Japan na kadhalika. Wanatanua wigo wao wa kibiashara kuanzia jezi, ufuatiliaji kwenye mitandao ya kijamii na platform zingine zote za kiteknolojia, kwa sababu wana misuli hiyo ya kusafiri mara kwa mara na kwenda kwenye maeneo mengi kuingiza zile sumu kwenye damu za mashabiki wapya. Wamefanikiwa huko kwa sababu uchumi unawaruhusu. Sasa kwa level ya Kiafrika, sio kila mmoja, sio kila timu ina uwezo wa kusafiri. Leo tunaenda labda Zimbabwe kuzindua matawi ya Yanga, Simba. Leo tutaenda South Africa na kadhalika. Sasa means pekee ya kuweza kuwakusanya watu kwa pamoja, kuweza kuwaeleza nini ambacho tulikifanikiwa katika msimu uliopita, nini tunakidhamiria katika msimu ujao, tunakwenda na kikosi cha wanajeshi wapi kwa ajili ya msimu ujao, kila mmoja wafahamu, ndo tunaanzisha hivi vitu ambavyo inatangulia wiki ya klabu husika, kwa mfano Simba Week, sijui wiki ya Mwananchi, ikifuatiwa na kilele ambacho Ndiyo kila shughuli ambayo unaitazama pale inakwenda kutamatishwa. Lakini kumbuka katika hiyo wiki ndio umeona wamekuwa wakitoa vitu fulani ambao kwenye jamii vinakuwa positive sana. Wanachangia damu, wanachangia vituo vya watoto katika mazingira magumu, wanagusa watu ambao hawafikiki kiurahisi. Kwa hiyo tayari ile ni moja kati ya formula rahisi sana ya kumfanya mtu kuwa wa kwako, kumsajili mtu mpya katika namna ya kuisupport timu yako. Kwa hiyo mwisho wa siku unapokuja katika kilele hichi, zamani ilikuwa ngumu sana shabiki kumuuliza akakueleza idadi ya wachezaji waliokuwa katika timu yake anayeshabikia ni wapi katika msimu mpya. Ilikuwa ni ngumu shabiki kukuambia ni wapi ambao atakwenda nao katika msimu mpya. Shabiki angeweza kutajia wachezaji 10, 15 ambao hanawafahamu. Ilikuwa ni ngumu kujua wachezaji wapi wameachwa, wapi tunaendelea nao. Lakini kupitia haya matamasha, shabiki yoyote ambaye hata hana smartphone, simu janja kuweza kufuatilia taarifa zinavyoendelea, kupitia kwenye tamasha husika, kupitia kwa msaada wa runinga ama television, ana uwezo wa kujua timu yangu ina wachezaji 27 ni hawa, wa kigeni ni hawa, wazawa ni hawa, ambao walimaliza msimu tunaendelea nao msimu mpya ni hawa, walioachwa ni hawa. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Kwa hiyo imetengeneza mfumo rahisi kwa mashabiki kuweza kutambua kwa undani upana wa vikosi vyao, mabenchi ya ufundi, viongozi wao, malegend mbalimbali waliofanya vizuri. Na hichi tulikuwa tukipigia makelele mara kwa mara katika haya matamasha. Basi watu mbalimbali ambao walifanya mambo makubwa katika hivi vilabu wanaletwa front, wanaletwa mbele kuweza basi kufahamika na vizazi vipya. Kwa sababu kama wewe Faraji leo unaweza kuwa umeitazama Young Africans kwa muda mrefu, Simba kwa muda mrefu, lakini humfahamu Yusuf Macho Muso ni nani, humfahamu Boniface Pawassa ni nani, haumfahamu Fred Mbuna ni nani. Lakini of course wanapoletwa kwenye matamasha hayo ni rahisi kuyageuza makumbusho ya siku moja kuyaleta katika kundi kubwa la watu kwenye kadamnasi na kufahamu ukubwa wa vilabu vyao. Lakini maeneo makubwa mawili ambayo ni ya msingi katika haya matamasha, kwanza ni eneo la mapato. Tuliwasikia Young Africans walieleza msimu uliopita walikusanya zaidi ya milioni 400. Alikuwa anaeleza makamu wa rais wa Young Africans Arafat akielezea milioni zaidi ya milioni 400 ni kiasi kilichokusanywa siku ya mwananchi, ile siku ambayo wanacheza mchezo wao wa kilele cha siku ya mwananchi. It's a lot of money. Itasave mambo mengi sana, hasa ukipiga mahesabu kila kitu kinakuwa driven by money, kila kitu kinaongozwa na fedha. Hivi vilabu bila fedha havitembei. Mambo mengi sana lazima uguse fedha ndo kila kitu kiende. Kwa hiyo ni source ya income, ni chanzo kizuri cha mapato, lakini ni chanzo cha kuvuna tunasema mashabiki wapya. Lakini sasa siku hizi tunasema mashabiki sio tija. Tija ni shabiki kugeuka kuwa mwanachama kwa sababu ataichangia club. Kwa hiyo pale ndipo tunaposema unakwenda kuvuna wanachama wapya, unaivuna pesa nyingine mpya. And at the same time ni eneo sahihi pia wakati mwingine linalohamasisha merchandise issues, mambo ya kibiashara. Hasa vilabu vyetu vimekimbia sasa hivi vinafanya upinzani mzuri sana kwenye jezi, kwa sababu mtu atataka siku ya kilele cha timu yake awe na jezi husika kabla hata ya msimu hujaanza mechi za ushindani. Kwa tayari huwa ni ile siku inamsababisha mtu aone yani ndio Christmas yake, ndio Idi yake, ndio Pasaka yake ya football. Kwa hiyo lazima atapata kiti yake mpya, watu wananunua mpaka tatu na familia na kadhalika. Mtu anataka anunue key holder ya gari yake ambayo ina chata ya klabu yake, anataka anunue thermos flask kwa ajili ya chai yenye chata ya klabu yake. Kwa hiyo ni eneo ambalo linavuna vitu vingi sana. Kwa hiyo hayo ni maeneo makubwa ya msingi ambayo mashabiki wanapenda kuyafahamu. Kwanza kujua vikosi vyao vya msimu unaofuata, kujua masuala ya kibiashara yatakwenda vipi, lakini zaidi sana vitu vinatoka kuwa transparent, vitu vinatoka kuwa wazi. Shabiki anataka kuona kila kitu kinaanikwa hadharani. Lakini mengi yanakuja yanaibuka kwa sababu inatengeneza pia fursa kwa watu wengine kufanya business katika matamasha husika. Kwa hiyo yana faida kubwa sana sana sana, kwa sababu leo hii umeona kuna vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga wameingia ubia mpaka na mabenki kwa ajili tu ya kuisupport ile siku. Unajua mabenki nafikiri kuyataja kibiashara inaweza ikawa ni nje ya haki za kitelevisheni kwa mujibu wa Mlimani TV, lakini unafahamu kwamba zile benki walizoingia ubia na hizi timu kulingana na matamasha husika, wiki husika, unajua wameingiza customers wapya wangapi? Ni wengi sana. Kwa hiyo utaona benki A, B, C ambazo zilihusika kwenye haya matamasha zimesajili watumiaji wa akaunti mpya wengi sana.
Kutoka kwa hizi timu, kwa sababu hizi timu zina mtaji wa watu. Watu ni wengi na watu hao ni wafanyabiashara, ni wafanyakazi, watahitaji kutunza fedha zao. Kwa hiyo benki kwa wakati mmoja ama nyingine pia zimefaidika. Sasa imagine football inatoka kwenye vilabu inakwenda kugusa mpaka financial institutions, kwa maana zile taasisi za kifedha. That means umepagusa kwa kiasi kikubwa. Eneo la afya ndio umeona uchangiaji wa damu hizi. Sijui habari ya kwenda kufanya usafi kwenye mazingira mbalimbali ya huduma za kijamii. Kwa hiyo ni matamasha ambayo hayaishii tu kwenye ule mstatili wa mita kadhaa kadhaa wa kuchezea, kwa maana ile pitch, yanatoka yanaenda kugusa sasa maisha ya watu kwa ujumla.
Naam, huyo alikuwa ni Muro, mchambuzi wa masuala ya soka nchini hapa Tanzania, akizungumzia juu ya swala zima la matamasha ambayo yanafanyika na vilabu vyetu vya hapa Tanzania vya NBC Premier League. Simba wamefanya, Young Africans wamefanya, Singida wanafanya, Azam nao wamefanya. Utakuwa umemsikiliza vizuri sana na umepata madini mengi sana kutoka kwake. Mimi naitwa Faraji Haruna Habibu, Mlimani TV, elimu kwanza.